Rais Uhuru Kenyatta leo amefanya kikao na viongozi wa bunge huku akionya kuhusu wanasiasa wanaoendeleza kampeni za mapema.
Rais amewataka kuunga mkono ajenda yake ya maendeleo ya serikali, huku pia akilitaka bunge la kitaifa na lile la seneti kukomesha mizozo baina yao.
Yao Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta akiwa amesalia na takriban miaka 2 hadi muhula wake wa uongozi kukamilika, alifanya kikao na viongozi kutoka mabunge yote mawili kuhakikisha ajenda yake inapata kipaumbele katika bunge ili kuhakikisha anaacha kumbukumbu za kufana kwa uongozi wake. Rais akitaka wabunge kuunga mkono ripoti ya jopo la BBI ambayo anakisia kuwa huenda ikawekwa wazi hivi karibuni.
Let us be able to build a level of trust, yeah, and confidence that a Kenyan citizen can know, yes, I may have a favored candidate, but irregardless of whether my favorite candidate wins, I will be very happy. But even if he loses, yeah, my life will continue, and that person who has won will never be able to take me back, will never be able to interfere with my life.
Huku akitaka mabunge yote mawili kukomesha siasa za mapema ambazo alizitaja kama kizuizi kwa utekelezaji wa ajenda ya serikali. Pia alitaka bunge la kitaifa na lile la seneti kusitisha migogoro baina yao, kwani baadhi ya miswada iliyowasilishwa ilikosa kupitishwa.
There is really need for constant engagement.
Myself and my colleague Justin Muturi, Your Excellency, have designed a way of working together and sorting out issues that have been outstanding so that we are able to propel your agenda first.
Rais Kenyatta akiwataka viongozi hao kujadiliana na afisi yake ili kuwa na msimamo mmoja katika masuala yatakayoibuka ili kuhakikisha siasa za ubabe haziingilii kati.
I really believe that through this, I'm beginning to see those new beginnings of the kind of Kenya that we want to see. We have been able to get to a level of trust and confidence that we can have a division of labor. Mwingine ako huko na mwingine ako huko, and everybody confident that we are talking the same language and we are moving in the same way.
Wabunge waliohudhuria mkutano huo waliahidi kumuunga mkono Rais Kenyatta katika azma yake, huku akimkosoa naibu rais kwa kuendesha siasa za mapema.
And today's leadership that showed up in State House is a reflection of that new configuration, specifically the reaction to the bad manners, the bad behavior, the bad intentions, the evil schemes of the Deputy President of the Republic of Kenya.
And the president has come out very clear, asking we politicians, starting with myself, that we tame our ambitions, avoid confrontational politics, and agree that there will be no people to help you form a government if in every election cycle people will be out in the streets demonstrating and people being evacuated from one region to the other.
We need Kenya to be a long-term business environment, investment environment. So when you come to Kenya, you're not saying that after 5 years I have to stop investing so that I see how the elections go.
Mkutano huu ulikuwa wa kwanza tangu mabadiliko kufanyika katika mabunge hayo mawili baada ya viongozi kadhaa walioteuliwa kutimuliwa kwa kwenda kinyume na misimamo ya chama. Mkutano huu ukiwaleta viongozi kutoka vyama tofauti, rais akisema hii ilikuwa ishara moja ya umoja katika viongozi wa kisiasa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.